Maonyesho yetu yalianza tarehe 18 ya mwezi wa 9 na tunatarajia maonyesho haya yatakamilika tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2025. Na mwaka huu mgeni rasmi katika ufunguzi tunamtarajia Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kesho Jumatatu ya tarehe 22 ya mwezi wa 9 2025 atakuja kuyafungua kuanzia saa 2:30 asubuhi. Na hivyo ni rai yetu kwa Watanzania na hususan wananchi wa mkoa wa Geita, washiriki wa maonyesho haya, kujitokeza kwa wingi kuja kwenye viwanja hivi vya Dr. Samia Suluhu Hassan vilivyopo hapa Bombambili katika manispaa ya Geita. Na tunatarajia kuyafunga maonyesho tarehe 28 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Tunafarijika kuona kwamba maonyesho haya tofauti na miaka mingine kumekuwa na ongezeko kubwa sana la washiriki. Miaka iliyopita mwenyewe mashahidi, tulikuwa na washiriki kutoka nchi za Afrika Mashariki, tulikuwa na washiriki kutoka Namibia, tulikuwa na washiriki kutoka Uganda, tulikuwa na washiriki kutoka Kenya, tulikuwa na washiriki kutoka Rwanda na Burundi. Mwaka huu wameongezeka zaidi, tuna washiriki kutoka China, tuna washiriki kutoka Korea pamoja na nchi ambazo nimezitaja wako katika haya maonyesho. Lakini vile vile tunafarijika kuona kwamba mwaka huu wafanyabiashara ukiacha kwenye teknolojia za madini wameongezeka kwa kiwango kikubwa. Ukiangalia kutoka Dar es Salaam peke yake yako mabasi karibia 8 yanayojaza zaidi ya watu 60 yamewaleta kushiriki katika haya maonyesho. Hii inaonyesha kwamba fursa za kibiashara kwenye mkoa wetu na fursa za kujifunza zaidi kwenye teknolojia za madini zimeongezeka, na hivyo ni vyema wananchi wa mkoa wa Geita na wafanyabiashara wengine kuona fursa hii kama fursa kubwa zaidi.
Tunawaletea teknolojia mbalimbali za uchimbaji, uchenjuaji katika migodi yao. Kwa hiyo wachimbaji wadogo wamekuwa wakinufaika kupitia maonesho haya kwa kupata wawekezaji wanaokuja kwenye maeneo ya uchimbaji na kuingia nao kwa mikataba ya msaada wa kiufundi. Lakini pia kumekuwa na mafanikio katika sekta ya uchenjuaji. Mtakumbuka awali asilimia kubwa ya uzalishaji wetu ulikuwa unategemea uchenjuaji kwa kutumia zebaki kwa maana mercury. Ukifuatia mpango wa serikali wa kuondokana na matumizi ya mercury, maonesho haya yamekuwa yakileta teknolojia mbalimbali za uchenjuaji kwa kutumia CIP, lakini tumekuwa na CIP ambazo ni ndogo zinazoweza zikakidhi uwezo wa wachimbaji wadogo. Awali tulikuwa tuna CIP kama 8, lakini hadi sasa hivi tunavyoongea tumekuwa na CIP zaidi ya 40 katika mkoa wetu huu hapa. Hiyo inasaidia wachimbaji kupata maeneo ya kufanya uchenjuaji wa madini yao na kupata recovery kubwa zaidi ya kimadini.
Kwamba sisi tumekuwepo toka awali tulivyoanza kabisa maonyesho yale ya kwanza, na wakati tunaanza tulianza katika mazingira ya kawaida kabisa yakiwa ni maonyesho ya mkoa, lakini leo hii tunavyosimama hapa na kusema kwamba haya maonyesho yanakwenda vizuri, na mpaka leo tunasema kwamba ni maonyesho ya kitaifa ambayo yamekubalika kuwa maonyesho ya kitaifa ambayo yanafanyika Geita kila mwaka mwezi wa 9. Na tunavyoendelea sasa hivi nafikiri tutafanya hata mara mbili au mara tatu, hata kama hatutakuwa katika teknolojia madini, lakini tutafanya kwa nyanja zingine kulingana na majengo ambayo tumeweka ni majengo ya kudumu. Kwa hiyo naamini mkurugenzi wa manispaa ataweza kupanga pamoja na sisi wadau tuone hata kama ni nyama choma kila Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ya kila wiki au mara moja kwa mwezi, lakini naamini mwanzo huu umekuwa mzuri na leo umeleta faida kubwa.